Yesu cheki anavyoweka mambo yake. Wewe Yohana, mtazame mama yako. Wewe mama, tazama mwanao. Alafu akapiga tangazo la mwisho. Sijasikia. Sijawasikia. Naam. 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 Unasemaje wewe? Unasemaje? Kwa Kiyunani neno hilo linaitwa tetelestai. Tetelestai. Imekwisha. Ime. Na nataka niorodheshe mambo machache yaliyoisha. Au mnasemaje? Kwa haraka. Kwa haraka. Kwa haraka. Aliposema Yesu imekwisha, alikuwa amemaliza mambo gani? Kuna mambo yaliisha pale. Hayatakiwi kuendelea kutoka pale. Tuko pamoja? Piga kelele, imekwisha. Jambo la kwanza lililoisha pale, unabii wote uliotabiriwa juu yake katika Torati, Zaburi na manabii umetimia. Tarudia. Sasa muandike haraka, mimi nataka nimalize nifanye mambo yangu. Kwanza mkiwa pole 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 pale mnanichelewesha kidogo. Narudia. Jambo la kwanza lililokwisha msalabani, unabii wote uliotabiriwa juu yake katika Torati, Zaburi na manabii umetimia. Mbili, naenda haraka kabisa. Sadaka zote na sikukuu zote za Agano la Kale zimekwisha timia. Nitarudia. Ndio maana mtu asikwambie uje na sadaka ya ukombozi. Kutoka wapi? Mwizi yule. Sadaka zote na sikukuu zote za Agano la Kale zimekwisha timia. Waebrania 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mwambie jirani yako, ulipeleka sadaka ya ukombozi mahali? Walikuwa wanakomboa nini? Sadaka ya ukombozi, uje na sadaka ya ukombozi. Yaani siku hizi watu waliochanganyikiwa ni wengi. Hakuna sadaka wala sikukuu yoyote inayohitajika leo zaidi ya sadaka moja ya Yesu Kristo. Sadaka ngapi? Sadaka ngapi? Zote zimekwisha hizo za ukombozi. Na Yesu Kristo ndiye pumziko. Ndiyo nini? Pumziko. Hebu sema Yesu ndiye pumziko. Tena pumziko pekee. Shule imeenda hiyo. Naenda haraka kukomboa muda. Jambo la ngapi lililoisha? Naam. La pili. Agano la Kale. Hilo jambo la tatu.
Jambo la tatu jamani, amen. Agano la Kale limemaliza kazi yake na akalitangaza agano jipya. Ndio maana sisi leo hatushiki Sabato. Waibrania, naomba nisisome mimi, nataka nikomboe muda. Waibrania 8 mstari wa 6 hadi mstari wa 13. Kuna maandiko matamu sana pale. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Si mnasoma maandiko hayo au msomi? Maana kama lile la kwanza lingelikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Maana sitaki kusoma, nakomboa muda. Umeelewa eh? Jambo la ngapi hilo limeisha? La ngapi jamaa? La nne lililoisha. La tatu ni agano la kale. Nyinyi hamjakopi vizuri ndugu zangu. Eh? Hilo ndo la tatu. Naenda la nne yani. Umeona bwana? Naenda darasa la nne, darasa la mitihani. Ukuhani wa Walawi na Haruni umekwisha. Sasa ni ukuhani mpya wa milele. Ukuhani wa Walawi na Haruni umekwisha. Sasa ni ukuhani mpya wa milele chini ya Simba wa kabila la Yuda, na ukuhani wa waamini wote kwa mfano wa Melkizedeki. Yaani sisi ukuhani pale mwanzo, Melkizedeki huyu alikuwa analeta prophecy. Melkizedeki alikuwa kuhani wa Salemu ambayo leo ni Yerusalemu. Lakini kituko cha Melkizedeki hakuwa Myahudi. Sijui umeelewa? Ila akawa kuhani. Kituko cha pili cha Melkizedeki, hakutoka familia ya kikuhani, ila akawa kuhani, tena sio mdogo mdogo, kuhani mkuu. Maandiko yanasema hana mwanzo wala hana mwisho. Inamaanisha hivi, hakuna historia inayoonyesha Melkizedeki alitokeaga wapi, haijaandikwa. Lakini pia hakuna historia inayoeleza Melkizedeki aliishiaga wapi. Yaani from nowhere jamaa kuhani, na linasalisha na watu wote wanasikiliza. Kai! Na Ibrahimu akapeleka sadaka. Wewe unafikiria masiara? Na sadaka likachukua, alafu likambariki Ibrahimu. Yaani ni sisi hao. Hujanielewa? Yaani ni sisi. Mnyamwezi na ukuhani wapi na wapi? Hakunaga rekodi. Muha na ukuhani wapi na wapi? Hakuna rekodi. Lakini from nowhere kuhani. Kaya. Nimetokea wapi? Hakuna rekodi. Nitaishia wapi? Hakuna rekodi. Si kama mnanielewa mimi jamani hapa.
Ndio unasikia uzao wa kikuhani. Yaani wewe na kuongelea imekuwaje? Yaani hata mimi mwenyewe sielewi, lakini ninachotaka kukueleza ni nini? Ndivyo ilivyokuwa kwa kazi ya Yesu msalabani aliposema imekwisha. Ukuhani sio tena wa ukoo. Ukuhani wote wanaomwamini Yesu Kristo ni uzao wa kikuhani, ni watoto wa kifalme. Shule imeenda. Hebu sema mimi huyo. Hivi Mkuria ana ukuhani wapi na wapi? Mnyakyusa. Bora hata Mnyakyusa Upentekoste uliingiliaga kwao. Wengine Kigoma. Kigoma uchawi unauzwa sokoni. Unanunua uchawi 5,000 kadri ya hela yako na unaloga mtu anafariki. Kuna kuhani katokea kule. Yuko kuhani kutoka Kigoma. Hebu punga hivi. Sijui mnaelewa mambo ya Yesu yalivyo ya ajabu. Hivyo ndivyo Mungu ametutendea kwa jina la Yesu. Ametutoa tusikojulikana, ametuleta tunapojulikana. Ametutambulisha ili tujulikane kwa kazi ya msalabani. Piga kelele, sema fire. Waebrania 7 mstari wa 11 hadi 28. Jambo la tano, patakatifu pa patakatifu duniani pamehamishiwa mbinguni. Kwa hiyo pazia kupasuka, maana yake patakatifu pa patakatifu pamehamia wapi? Mathayo 27 mstari wa 51. Jambo la sita lililoisha hapo msalabani. Sita, kazi zote za shetani na mtandao wake wote wa mapepo umekwisha. Nataka tuseme wote hiyo sentence. Kazi zote za shetani na mtandao wake wote wa mapepo umekwisha. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 8. Kazi zote za shetani na mtandao wake wote wa mapepo umefanya nini? Umekwisha. Nisomeni hiyo andiko. Nataka kanisa wote msome. Hiyo waraka wa kwanza wa Yohana. Nimesema waraka wa Yohana ngapi ngapi? Naam. 3 ngapi? 8. Fungua Biblia yako tusome. Haya ni mambo yaliyotokea msalabani wakati Yesu Kristo anasulubiwa. Mmefika? Haya, 1 2 go. Msoma kwa vituo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za shetani. Kazi za shetani ngapi zimevunjwa? Nauliza, kazi ngapi za shetani zimevunjwa? Tena magonjwa, mikosi, Zimevunjwa. Mateso zimevunjwa. Hizo ni kazi za shetani, anazipenda. Maumivu zimevunjwa zote. Kwa hiyo angalia, yani hadi raha, kuzimu na mauti na giza wamedhibitiwa. Haikuishia pale. Shetani na kazi zake zote na pepo wake wote wamekwisha. Hebu sema wamekwisha. Shetani na kazi zake na pepo wake wote hawa wamekwisha kwa jina la Yesu. Wamekwisha na kazi zao kwenye maisha yangu, wamekwisha